Niangalizie hapo huyo dada sija kachukua baba machungwa, kuna maembe hapo, kila kitu. Nilindie lindie, au sio mwanangu?
Ni mwanangu na nina haki ya kumtuma popote ninapopataka. Sawa bwana? Na mimi ndo baba wa hii nyumba. Nani Subira? Hebu peleka magazeti.
Subira, ukipeleka magazeti ukirudi na kutandika mpaka utakoma. Na ukiondoka kwa maharage hayapikwi. Hapa pataka hivi hivi na anipige.
Salama iwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho kunitania, sawa eh?
Mjumbe, mimi toka nimetoka gerezani, angalia mazingira niliyoyakuta. Haya niliyaacha na sasa hivi nyumba imechafuka zaidi ya pale nilivyoiacha.
Salimia, eh? Salimiani.
Marhaba, ujambo?
Mabinti zangu bwana.
Ah, kigoda cha Mwalimu Huseni.
Wewe kijana wewe. Unatazama binti zako funa kigoda cha Mwalimu Huseni. Maana yake nini?
Ah, tatizo ni hilo, samahani mzee.
Kuna shida gani? Wewe vipi?
Jasho.
Jasho linatoka mdomoni.
Umefuata nini?
Nimefuata nini mimi au wewe unakuja unakimbizwa kimbizwa huko? Kuna nini huko?
Ah, mimi. Nani mzee? Mzee. Mzee, mzee. Hey.
Sasa mzee mzee nini? Kuna shida gani? Mbona sikuelewi wewe bwana Kipanga? Alafu wakati mwingine bwana si wewe ukoje? Yaani unaweza ukaja hapo kaanze tu oh, nini kuna shida gani?
Mzee, unatumia akili nyingi sana. Unatumia nguvu nyingi sana kuwaweka wanao katika misingi iliyo imara. Lakini leo wanakuja kufanya vitu ambavyo havieleweki katika jamii.
Sikuelewi, hebu nyoosha mistari yako basi, ongea vizuri.
Mwanao anaparamia mikuyu. Yaani kuna ile nyimbo anasemaga che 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 sungura kampanda tembo. Sasa hii tembo kampanda sungura. Mwanao atakufa.
Wewe unakuja wewe si sungura kampanda tembo, si mkuyu, si che che che. Sasa hebu nyooka basi, zungumza kama mwanaume vipi?
Nakwambia nimekuja hapa mimi, mguu wako mguu wangu, twende hadi pale ukashuhudie wewe mwenyewe za mwizi 40.
Sikuelewi Kipanga, una shida gani?
Sikuna huyu jamaa bwana amekuja hapa juzi juzi ana gari lake. Ndio yuko na mwanao huko mtaani wanatamba, wanajitawanya tu, wanatawanyika tu, wanatawanyika tu. Watu wanawashuhudia hivi kwa macho yao na mimi nimeona eyes contact mimi.
Yaani nilijua muda wote unaongea vitu vya maana. Yaani kimekukimbiza hicho tu huko ulikotoka. Unataka kuning'oa mimi meno hapa saizi. Ah.
Mimi wewe naongea na babako, kwani mimi naongea na wewe? Mzee, twende ukashuhudie mwenyewe pale. Twende, ukifika pale usiulize. Kata, funua, zima, mimi niko nyuma yako. Kama bodyguard.
Kumbe ni umemuona yule kijana na binti yangu mimi?
Nimemuona afu jamaa huyu mwanao yuko hivi.
Bwana Kipanga, kwanza mimi nashukuru kwa taarifa. Huyo bwana anaitwa Jafari.
Mnajuana?
Ni Jafari.
Ha.
Kwa hebu niambie ulipowaona walikuwa katika hali gani? Wamekaa kimahaba mahaba kidogo hivi eh?
Yaani ninapokuambia hivi tayari mpaka nimefika hapa ninamaanisha. Yaani wewe twende pale pale.
Ah, ngoja kwanza, ngoja bwana Kipanga, subiri kwanza.
Nini sasa mzee?
Bwana Kipanga, mimi hilo nitalifanyia kazi. Wala usitie shaka.
Utalifanyia kazi?
Nimefurahi alafu hata hivyo.
Sasa utalifanyia kazi vipi lini? Wakati wewe tukatwende pale sasa. Twende tukazibe ufa tusije tukajenga ukuta bwana.
Wewe usio na papara bwana Kipanga. Usitie shaka bwana.
Lakini wapo katika hali mbaya.
Sawa.
Wanaonekana yani kabisa wanashikana mikono kama Wahindi yani zile contact. Na mimi ndio maana nimekuja hapa kwa maana sijaja tu hivi hivi ili mradi.
Kipanga, mimi nimekuasha kueleza kwamba nitalifanyia kazi, usitie shaka katika hilo. Punguza pressure.
Yeah.
Si amekwambia nenda atalifanyia kazi.
Nenda bwana, wakati mimi naongea na wewe bwana, lemba kabi mkola, siendelee na maharage yako huko. Wewe vipi bwana? Yaani wewe yani mzee rafiki yangu yani mzee. Hii jasho la mnyonge sawa.
Kawaida, jasho la mnyonge kawaida, una shida.
Ah, sawa.
Nitalifanyia kazi, usitie shaka.
Sawa. Kwa hiyo mimi haya kama mazoezi tu. Au sio bana?
Hiyo si kwa sababu ya umbea wako mwenyewe.
Umbea wapi bwana wewe, mimi mtu wa Bagamoyo, Lemba Kabi Mkola.
Nimefurahi kwa taarifa yako, kwani mna shida?
Ah, sawa mzee. Fanyia kazi tutapata mshahara, haina shida.
Wewe ndugu yangu bwana, wala usitie shaka.
Najulikana mshahara wa dhambi, maana wewe una dhambi pia binadamu.
Hivi baba, marafiki zako wengine unawapata wapi? Yaani marafiki kama hao wanatakiwa waende wakapimwe uchizi.
Huyu unajua Kipanga ni rafiki yangu mimi. Na wakati mwingine huwa nafurahi sana ninapokuwa naye. Haya mambo yake haya mimi wakati mwingine huwa yananifurahisha sana. Kwa hiyo usitie shaka katika hilo. Lakini wewe ulikimbia nini sasa?
Nimekimbia nini? Mtu amekuja hapa anataka kuning'oa meno, kumbe kumwangalia ni yeye, afu kitu anachokuja kuongea hakina hata maana. Wewe mtu amekuja huko kama upepo. Ha?
Huo uoga. Sasa ungevunja meno hapa.
Mtu kaja kama kipupwe, sijui kama kaja kama kiangazi, kaja kama upepo, si upepo. Mpaka nakimbia naingia ndani.
Acha uoga.
Uoga huo vipi? Hao marafiki zako wamezidi bwana. Na asije tena hapa.
Watu wa media wamepiga simu kwa muda mrefu sana, wanahitaji kuongea na wewe.
Hebu ongea nao, siwezi kuongea nao sasa hivi. Tunaona niko kwenye meeting.
Okay, sawa. Sawa.
Ongea nao. Umesikia? Siku ile nilikwambia kwamba nahitaji kukuona na tatizo. Yaani issue kubwa. Kwanza issue yetu iko pale pale. Si unakumbuka? Ile issue yetu iko pale pale. Kikubwa yani nilichokuwa nataka nikueleze mwenzio, na matatizo yamenifika hapa. Babangu anataka niolewe and he's very serious. Ko serious kweli kweli. Anataka leo kesho nimpelekee mchumba. Haya mimi nafanyaje? Na kama unavyojua mimi mchumba wangu yuko nje ya kimasomo anasoma. Nampelekea yani sijui. Sijui na kumface kumwambia kwamba mtu mwenyewe hayupo nashindwa kutokana na hali yake. Naweza hata nikamuua yule mzee.
Si umwambie tu kwamba boyfriend wangu hayupo.
Yaani mle ndani mimi sinywi maji, yani sikatizi mbele yake. Yaani muda mwingine inabidi tu nikitaka kutoka nitokee mlango wa nyuma. Yaani nikionana naye tu, yaani kitu cha kwanza ndo hicho. Yaani sijui. Sijui.
Unaonaje tukimtengenezea mchumba feki? Kwani wewe hauna watu unajuana nao? Yaani mkaka tu yoyote unajuana naye tukamjenga mara moja akafanya issue ikaisha.
Eh? Clara, please. Mimi nijuane na nani? Kama unavyonijua mimi ni ndani, ofisini, ndani, nimetoka labda nyie hivi. Sina mtu nayemjua mwanaume gani mimi naweza kumchukua nikampeleka nyumbani eti huyu a play part kama ya mwanaume wangu. Kwanza ni aibu.
Asante. Shikamoo mzee.
Maraba, hebu samahani kwanza. Maraba, hujambo mama? Hivi wewe bwana Madebe, wakati mnaandika hizi riwaya zenu hizi kupeleka kwenye magazeti, huwa mnatumia akili kweli? Au mnakaa tu mnakurupuka mnaandika tu vitu vya ajabu ajabu? Hebu angalia. Huyu si ni wewe huyu umeandika huko? Hii habari si ni wewe? Hii hadithi si ni wewe umeandika hii? Sasa angalia upuuzi unaoandika hapa. Huu si upuuzi huu? Kuna vitu vingi vya kuviandika.
Kama
Umeuliza swali zuri. Alafu nina wasiwasi, unawezekana wewe huwa ufuatilii vyombo vya habari. Huko Ikwiriri huko. Watu wanauana kila siku kama ni vita vile. Anayefanya tukio hajulikani. Badala ya sasa ya wewe kutumia akili yako kuandika haya mambo ili watu wayasome, wayajue kwamba kuna matatizo haya, unakwenda kuandika upuuzi. Haya, watu wanafukuzwa kwenye nini mavyeti feki huko. Lakini huku kwenye makampuni binafsi, mashirika binafsi hawajafanya hivyo. Wewe yote huyaoni. Una kazi kuandika vitu vya kipumbavu hivi, vitu vya kijinga, vya kipuuzi.
yaani mzee wewe usichoelewa labda ni kitu kimoja tu. Kwamba uelimishaji uko aina nyingi. Kuna mtu mwingine anaandika upuuzi kwa njia ya kuelimisha ili apate mgawanyiko. Kwamba mpuuzi akaamini upuuzi ule na mwelevu akajifunza kupitia upuuzi huo.
Kwa hiyo wewe fundi umenielewa au bado?
Nilikuwa naangalia vipimo, unaona mchoro niliochora?
Ehe.
Nilikuwa nasema kutokana na vipimo ambavyo ulikuwa umevitaka hivi tumepima, nguo itakuwa imepanda kidogo
Yaani hiyo fupi ndio unaitaka.
juu ya magoti.
Juu ya magoti, sio chini ya magoti, juu ya magoti.
Yeah.
Ndio nguo unayotaka fundi.
Sasa nilikuwa
Kulingana na umbile langu.
nataka nikushauri. Kutokana na utamaduni wetu, mila na desturi za sisi watu wa Afrika, mtu akiwa na maumbile ambayo kidogo ya utata, tunashauriwa angevaa nguo labda hata chini ya magoti hivi au sawa ya magoti. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushauri nguo yako kidogo tuiongeze vipimo kwa chini iwe usawa wa magoti.
Fundi kidogo tuheshimiane. Umbile langu mimi kwanza halipendi nguo ndefu. Sawa, cha kwanza.
Pili, kitenge ni cha kwangu, nimenunua kwa gharama zangu. Unajua mimi nimepata wapi hicho kitenge mpaka unipangie nguo? Hivi wewe fundi, kwani kazi yako kushona nguo au kumpangia mteja nguo anayotaka? Sasa naomba tuheshimiane, fuata maelekezo, shona nguo yangu kama navyotaka, nitakulipa. Umesikia? Ndio kushona bure hapa mimi.
Sisi mafundi huwa tunawashauri wateja wetu subira. Kwa hiyo mimi nitakushonea nguo nzuri sana, lakini ambayo nakuomba nikushonee usawa wa magoti. Kutokana tu na maumbile yako yalivyo. Inakuwa sio vizuri. Unajua watu wanakuwa wanashindwa kukuheshimu ukipita barabarani kwa sababu unakuwa umevaa nguo fupi.
Alikwambia heshima mtu inakuja kwenye nguo fupi na nguo ndefu nani? Basi shona unataka wewe.
Ndio maana nilikuwa nasema hivi, tuilete kidogo mpaka usawa wa magoti, itakupendeza tu kutokana na umbile lako.
Na uhakika nisipopendeza utanilipa kitenge changu, utanilipa gharama zangu.
Beatrice, ni aibu sawa, lakini kumbuka tunataka tumnanii yule mzee. Ukisema uzungumzie habari za aibu itakuwa unakosea. Cha msingi, si unamfahamu Moses mchumbangu?
Moses namjua.
Ehe, acha mimi nipange hiyo dili na Moses.
Alafu
Ah, wewe acha tu nipange hiyo dili na Moses. Yaani napanga dili na Moses, tunaongea kila kitu. Yaani mambo yataenda sawa kabisa. Yaani wewe mwenyewe utaniaminia. Kitendo tu cha kama nusu saa tu hivi unaenda unamtambulisha basi. Ili mradi tu baba anani aridhike.
Clara, sijui unielewi. Unielewi ninachokiongea hapa. Yaani kwanza nahisi huelewi uzito wa kitu ninachokuambia hapa. Mimi nimchukue mchumba wako tena niende nikamtambulishe kama mchumba wangu kwa babangu?
Sasa tatizo liko wapi? Kwani anakuwa kweli?
Ni aibu iliyoje? Kwanza huyo Moses mwenyewe atatushangaa. Ni aibu eti. Siwezi.
Beatrice, achana na mambo ya aibu.
We.
Tumridhishe baba.
Mimi nitajua namna ya kudili naye tu. Sina namna.
Yaani wewe wasiwasi wako wa bure tu, niachie mimi. Serious nakwambia, niachie mimi. Mimi nitaongea na Moses, yaani tunapanga kila kitu kinakuwa kwenye mstari.
Alafu mzee wangu unavyotuambia kwamba mambo ya serikali, sisi mfano kama mimi sekta yangu katika kuandika riwaya siruhusiwi kuandika mambo ya serikali. Na vile vile serikali ndio inatufanya sisi tuendelee kudumu kwenye magazeti. Labda usichotambua wewe kwamba usipotumia akili yako utakutesa ujinga wako.
Unaanza kutumia lugha za matusi.
Mimi nakuelimisha lakini.
Unanielimisha kutumia matusi? Alafu unanitukana mimi. Mimi ni mjinga. Alafu mimi nashindwa kuelewa. Hivi kwa nini hamtumii akili kwenye kuandika? Ndo haya unayoyaandika humu. Huo upuuzi unaoongea hapo sasa hivi wa kunitusi hata mimi babako mwenye nyumba, ndo haya unayoandika humu. Eh? Mimi kila ninapopita mtaani kwa nanyoshia vidole. Yule muone yule mzee, huyo mzee, muone huyo mzee huyo. Ndio mpangaji wake anaandika habari za kipuuzi kwenye magazeti. Uone kama ananitia aibu mimi?
Sasa mzee, kama unataka tutende haki na iko unachokitumia sasa ni matumizi mabaya ya mamlaka, nayo inatakiwa iandikwe. Kwa sababu haiwezekani wewe unanidhihaki mimi mpangaji wako ambaye nalipa kodi humu kwa sababu ya watu wanaokuonesha vidole. Kama ni hivyo basi inatakiwa nao jamii tuiambie jinsi unavyoishi wewe, ni matumizi mabaya ya mamlaka, nayo tuandike.
Kwa hiyo kaandika habari za babako mwenye nyumba, si ndivyo?
Si unatumia vibaya mamlaka, sasa nini tusikuandike?
Ndio maana nasema kwamba hutumii akili wewe, hutumii akili hata kidogo. Acha ujinga huo.
Mimi ninavyokuambia nishonee nguo fupi na maana yangu, hicho kitenge fundi hakitoshi nguo ndefu, na mimi nataka nguo mbili, umenielewa? Yaani nafanya hivyo ili nipate nguo mbili, ndio maana nataka nguo fupi. Sasa unavyolazimisha mimi nguo ndefu, mimi kitenge kingine nakipata wapi jamani fundi? Mbona kunivurugia ratiba zangu lakini bajeti zangu fundi? Nyie mafundi wengine sijui mkoje.
Sasa Subira, kweli kitenge ni kidogo, lakini mimi nitafanya kila njia nikuongezee kipande kimoja cha kitenge.
Mimi sina hela kuongezea cha kipande kingine fundi. Mbona tuelewani lakini fundi unanitafuta nini lakini wewe jamani wewe zaga wewe.
Sawa, nimekuelewa, nasema hicho nitakiongezea mimi. Na hata swala la ufundi sio nafasi, mimi nitakushonea tu mama.
Sasa utanishonea vipi mimi sikuelewi?
Nitashona tu wala bila gharama yoyote, usijali.
Wewe fundi wewe, wacha masiara unasema utanishonea bure. Si ndio hivyo?
Ya, nitakushonea bure, nitakuongezea na kitenge bure.
Na kitenge utaniongezea. Na nitapata nguo mbili.
Nguo zako mbili vile vile.
Wewe fundi wewe, usije ukanibadilikia mimi baadaye sitaki.
Hapana, usiwe na wasiwasi.
Wewe zaga wewe, unajua mimi sipendi masiara zaga.
Usiwe na wasiwasi mama, nitafanya hivyo. Nataka upate nguo nzuri ambayo itakupendeza.
Una uhakika?
Nakwambia ukweli.
Zaga, muogope Mungu wako jue. Zaga, hakikisha unachokiongea ndio ukifanye Zaga.
Haya mama.
Nitashukuru sana.
Kesho kutwa kifuate muda wote tu.
Kweli?
Mhm.
Ama kweli kila shetani na mbuyu wake. Zaga wa kunishonea nguo bure wewe. Mungu anipe mimi subira mimi.
Hey. Mambo. Ni aje?
Safi.
Uko fresh?
Yeah.
Niambie.
Hujaenda mazoezini leo?
Nimeenda mazoezini, nimerudi na kusubiri utokee. Maybe naweza kuangalia tamthilia yangu pale.
Okay.
Unaona kama unazingua. Niambie.
Kwanza nina salamu zako. Unasalimiwa na Beatrice.
Beatrice, yule Mwarabu.
Sio yule Mwarabu. Beatrice, unakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunisaidia ile issue ya South Africa.
Sasa nakumbuka. Ile sasa sikuwahi kumuona.
Rafiki yangu mmoja hivi, lakini nahisi utakuwa mfahamu.
Maybe inawezekana. Vipi?
Sasa
Anasemaje Beatrice?
kuna kitu nataka nikwambie baby. Baby, Beatrice ana matatizo. Beatrice ana matatizo na mimi na wewe ndo tunataka tumsaidie. Unajua babake Beatrice anaumwa, ni mgonjwa sana. Kwa hiyo kama anaumwa, alikuwa anataka Beatrice aolewe. Lakini Beatrice ana mchumba wake ambaye wako muda mrefu kwenye mahusiano na wanapendana sana, ila tatizo hakai hapa, yuko masomoni. Sasa nilikuwa naomba tumsaidie kitu kimoja Beatrice. Kwa sababu babake Beatrice anataka yani Beatrice ampeleke mchumba wake haraka sana nyumbani. Elewa eh? Na mchumba wake Beatrice hayupo hapa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe yani utoke na Beatrice uende kwao kwa baba yake akakutambulisha yani kama mchumba tu, hata kama ni feki.
Sikiliza Tizo, hapa hamna cha mke. Nakuwekea nguo zako nje, utakuja kuzifuata, umesikia? Mimi na wewe mapenzi yameisha. Umenielewa? Umenielewa? Sikiliza, si una vyumba kule kwenu kwa wewe kijitu kifupi, umesikia? Nenda kwa wewe kijitu kifupi, kawatoe wapangaji wote, au kama vipi toa chumba kimoja, kaa wewe. Kuanzia leo usinitafute, usinifanye chote, umesikia? Fanya maisha yako. Na kupelekea pale, utakuja kuona hapo nje begi lako, umesikia?
Alafu basi mambo yanaisha hivyo. Yeah, baby.
Babe, come on. You can't be serious. Mimi siwezi kufanya shughuli aisee. Kuwa mkweli.
Baby.
Yaani mimi nitoke hapa nikajitambulishe kwa na kina Beatrice mbele ya babake. What's next then?
Yani ni kitendo tu cha yani kama cha nusu saa tu, unaenda pale babake Beatrice anakuona, alafu
Stop. Acha utani bwana. Siwezi kufanya shughuli. Kwani wewe unajua na watu wangapi? Beatrice anajua na watu wangapi? Then why me?
Siwezi kufanya hiyo shughuli, please.
Baby, tatizo sio kujuana na watu wangapi, anajuana na watu wengi sana lakini mimi ndo rafiki yake. Beatrice tumesaidiana mambo mengi, rafiki yangu wa muda mrefu.
Even if ni rafiki yako, sawa, lakini angalia mimi ni nani kwako. Mimi ni mchumba wako. Niende mbele ya babake na Beatrice nikajitambulishe. Hivi nakuingia akilini kweli?
Please baby, nakuomba.
Baby, hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Moses.
Nakupenda sana. And you know that, right? Ila kazi unayonipa,
Baby bwana, please for me, tafadhali nakuomba.
I can't do that.
For me.
No. Siwezi kufanya hiyo kazi. Hebu tafuteni mtu mwingine afanye hiyo shughuli, lakini sio mimi. Please.
Baby. For me.
No, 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 no. Wacha niangalie tamthilia yangu bwana.
Listen. No, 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 baby. Anakuona, yani akishakuona tu yule mzee atakuwa amesharidhika. Please mume wangu, nakuomba.
Narudia tena kwamba nakupenda sana.
I know that.
Na niko tayari kufanya chochote unachokitaka, lakini sio hiyo kazi. Siwezi kufanya hizo shughuli, please.
Moses, tatizo liko wapi mume wangu?
No, jibu ni no, siwezi kufanya. Na sitaki kusikia tena hizo habari za kipuuzi. Sawa? Sifanyi hiyo shughuli.
Moses.
Baby, please. Niache. Sifanyi.
Moses.
Kakaangu bwana. Yaani kumbe uko hapa muda mrefu mimi hata uniambie niko ndani tu. Vipi kaka? Kwema?
Siwema, nataka uorodheshe majina ya wapangaji wote humu ndani. Wote. Awe anadai miezi 6, awe anadai mwaka, wote orodhesha ili niwarudishie hela yao na ikiwezekana kabisa waondoke.
Yaani wewe kila kitu kinajionyesha dhahiri kwamba yule baba anakitaka. Wewe mtu anakufuatilia mpaka kwenye unyayo, kuna nini tena?
Mwoneni huruma huyu.
Lakini mzee, kwani wewe hii biashara yako?
Mimi hili neno langu la mwisho, na hili neno langu nikisema mimi alianguki chini.
Mimi siku zote nikiwabana watoto, wewe ndo wa kwanza kulalamika kwamba oh, baba Subira unawabana watoto sina nini. Sasa leo nimemruhusu, imekuwa tatizo.
Madebe, wewe unambishia yule mzee, unamjua vizuri yule?
Kwa hiyo mnamaanisha Tanzania bado mambo ya uchawi hapo?
Oh.
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana kujihusisha na mapenzi, unajua?
Mtoto mdogo una cheti changu cha kuzaliwa.
Kaka, huku tunakokaa huku. Yaani huku tunapoteza muda huku, watu wanastarehe huko bwana.
Mngenipitia basi jamani, eh?
Awe naye wakuchukua kupeleke wapi? Hupiti mume wangu.